Ushindi hiyo. Dr. Khalid Aucho yuko na Clatous Chota Chama, wakati chini akiwa amekaa Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa vikombe, naye pale akiwa ametulia amekumbatia makombe yale. Hatari hatari hatari, watu wanaendelea kusebeluka, wanasebeduka sebejuka na kuserebuka, alimradi mambo yako vizuri kweli kweli. Hapa napokuambia tunalikaribia daraja la Mfugale, Tazara hapa, lakini mpaka sasa hivi tokea tumetoka saa 6, saa 6 kuelekea saa 7 hivi, majira ya saa 7 kuifikia tu Mfugale Airport ni shughuli kweli kweli, ni kazi. Nyomi la watu likiwa limetaradadi, nyomi la watu ni kubwa mno. Kwa hiyo tuko hapa tukiwa tunaangalia namna ambavyo shughuli hii inaratibiwa, lakini ulinzi pia umeimarishwa vizuri kabisa, vyombo vya ulinzi na usalama vipo makini. Kwa hiyo ukija hapa kwenye msafara, kama ndio tutakukuta mbele au huko nyuma, huko maeneo yote, kama unataka kujiunga hapa uje na akili timamu. Ulinzi umeimarishwa kweli kweli, ulinzi uko vizuri, ulinzi madhubuti. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukujuza wachezaji hao, watu wana raha kweli kweli. Kwa mbali namuona Ali Kamwe, semaji la vikombe likijiita hivyo, naye akiwa anaburudika kwa raha yake kabisa. Sio mbali mpaka Kariakoo, lakini kwa ninavyoona hapa inaweza kachukua muda mrefu. Msafara umesimama maeneo ya viwanda hivi vya Vingunguti hapa, umesimama kabla ya kuelekea kukata kona ya kuelekea Buguruni. Kukata kona kuelekea Buguruni tukitokea katika daraja la Mfugale, msafara umesimama, lakini bado mambo yakiwa ni mazuri kweli kweli. Kila mtu yuko na sura yake. Kila mtu yuko na sura yake. Ukitaka kutafsiri sura za watu hapa, wenye sura za furaha wapo, sura za njaa zipo, sura za kutokula lakini wameridhika na hali yao wapo, sura ya kupigwa na jua pia ipo. Kwa hiyo kila mtu ana sura yake hapa. Sura ya kupigwa na jua ipo, sura ya kutokula ipo, sura ya kukata tamaa ipo, sura ya ushindi ya kushangilia nayo ipo. Basi alimradi shamla shamla hizi zinaendelea na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Shwari, uko poa? Kila kitu kinaendelea vizuri. Mtazamaji, ni raha tu, ni raha tu. Kila mtu ili mradi ana raha yake, kila mtu ana raha yake. Namna ambavyo Twalibu Msheli anaserebuka kule namuona, bila shaka na uongozi ule umesimama pale, kila mtu akiwa anasupport namna ambavyo anakwenda. Ni sherehe ya aina yake, ni paredi ya aina yake, ni paredi ya aina yake mtazamaji, mambo akiwa ni mazuri kweli kweli. Ni paredi ya namna yake mtazamaji wa Champions Habari. Na endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote, bila shaka mambo yatakuwa mazuri kabisa. Tuko hapa mpaka mwisho wa tukio hili ili kuweza kujuza kile kinachoendelea. Tuko tumetoka uwanjani asubuhi, majira tumewasili asubuhi kabisa, na mpaka timu ilivyoanza majira ya saa 6 nasi tulikuwepo. Basi alimradi shughuli zinakwenda vizuri.
alimradi shughuli zinakwenda vizuri.
Kazi, nipe kazi, kamera mwenyewe, maiki mwenyewe, nipe kazi. Salvatore, Salvatore. Haya basi.
Haya, mambo yanaendelea hivyo, nasi bado tutakujuza kile ambacho kuwa kinaendelea na tutakuwa tunazungumza na baadhi ya watu, na sisi tutakuwa tukikuletea kile ambacho unastahili mtazamaji wetu. Hivyo ndivyo timu ilivyo. Hivyo ndivyo raha ya ushindi, hivyo ndivyo timu inatakiwa kuwa. Ndio wananchi wanavyosema. Ukiwaona kuna timu Tanzania ina kombe msimu huu, basi ujue wameiba. Ndivyo wanavyosema, basi ujue hilo limeibiwa. Lakini makombe yote wamebeba wao. Ndivyo ambavyo wanavyosema wananchi. Mtoko huko namna hiyo siku ya leo. Msafara umesimama kidogo. Msafara umesimama kwa muda. Msafara umesimama kwa muda. Msafara umesimama kwa muda. Hapa viwanda vya Vingunguti. Kila mtu yuko na sura nilivyokujuza, yuko na sura yake. Hapa Buguruni sasa ni majira ya saa 9 kasoro dakika 3 kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati. Kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati. Haya, raha hiyo kama unavyoweza kuiona ni baadhi ya wachezaji wakiwa wanasherekea ama kushangilia. Chama Clatous yuko pale, yuko Dr. Khalid Aucho, benchi la ufundi nalo likiwa huku na kule. Namuona captain wa Makombe Mwamnyeto naye yuko pale akiwa ameyakumbatia. Makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji naye yupo pale.